Ya, hii ni Bruno Kisubi. Mtazamaji na msikilizaji, endelea kutusikiliza na kutufuatilia mambo mbalimbali, tunakuletea michezo na burudani. Okay, ni kwamba tunakukaribisha kuweza kufuatilia kipindi cha uchambuzi. Ni kwamba timu ya R1 tunashuhudia Mwalimu Delix kwa sasa ndiye ambaye anaibeba timu hii, na tumeshamshuhudia katika pambano lake dhidi ya Diwane. Hatujamuona mwalimu mkuu ambaye amezoeleka muda mrefu Makochali, sijui sababu ni nini. Lakini kwa uzoefu wa Delix kwa sasa anaonekana huenda akaweza kufikia pazuri, maana anakuwa na bahati nzuri ya ushindani na timu zile kubwa kubwa. Delix ligi iliyopita aliweza kufanya vizuri na akaonyesha kwamba yeye ni mwalimu, alipambana na Diwani na akapambana na Kiwani mtetezi. Japokuwa alikwenda kuangushwa na AB3, lakini alionyesha kwamba mimi bado ni bora. Ni kwamba kwa hatua hii mpaka sasa R1 ni timu ambayo inakuwa na rekodi nzuri kwa miaka hii miwili mitatu dhidi ya Diwane, na tukiongelea Bilombe ndiye bingwa ambaye sasa hivi hapa kambini ameshikilia kombe. Japo ndani ya ligi ya GRS ufunguzi alipoteza dhidi ya Miracle, tena mechi yake ya pili akapoteza dhidi ya SD, vijana wadogo sana. Lakini Bilombe ni timu ya kwanza kambini kusheheni wachezaji wenye majina na wenye vipaji. Ukiangalia pale kuna Bonere, kwa sasa hivi yuko Bonere, yuko Bwaja, ni vichezaji ambavyo ni vizuri vyenye viwango vyao vya kipekee. Pia vile vile ukichambua timu ya Bilombe tuliona beki Kisiki pale Sadi hakuwepo, magolikipa ambao tunawazoea mara kwa mara Mbeke hakuwepo. Pia vile vile mchezaji ambaye anaitwa Fombeke Mbeke namba 2 hakuwepo. Tuna wachezaji tu wengi tunawazoea akiwemo Leki naye vile vile hakuwepo, lakini mechi ilikuwa na hamasa yake, kwani R1 nao sio wadogo vile vile, ambako kuna Isenda ni fundi mzuri sana ambaye ndiye anabeba ndio kama vile moyo wa timu kwa sasa hivi ya R1, akiwemo na Kisubi ambaye alikuwa amevalia kitambaa. Na mechi imekwenda kutoa mfano mzuri wa kuigwa kwamba mchezaji anaweza kabadilishwa namba popote pale. Biamsi tulioko tumshuhudia mchezaji Biamsi ambaye tumemzoea nafasi ya kiungo, mara nyingi anacheza nafasi ya kiungo, anatumia nafasi kama ile winga, lakini mechi yake ya kwanza kubwa kama hii akaweza kupachika goli nafasi ya namba 9. Hatujakuwa na mategemezi kwamba kweli aliweza kuiandalia ile pointi, hapana. Ni dharura ambayo ilikwenda kutokea ndani ya washambuliaji wawili akiwemo Mwene na Wamkeni, hawakukuwa sawa kivile. Okay, mtazamaji, tunakuletea ushindani ambao tunakwenda kuona. Aliingia mshambuliaji hatari sana Eritie ndani ya timu ya Bilombe na akajikuta ameweka Bilombe pazuri. Baada ya Bilombe kuwa amepangua goli la R1 iliyofungwa dakika 9 kipindi hicho cha kwanza, R1 Bilombe naye akamepangua goli hilo, na katika kufanya mabadiliko ya R1 hayakukuwa mazuri kivile kama gisi watu wanavyolalama. Watu wanalalama kwamba Frenki amewashusha uwezo zaidi sana. Ni kwamba Frenki sio mnyang'anyaji. Hizo ni kauli za mashabiki nje ya uwanja. Basi ni kwamba tunakuletea mazuri yaliyofanyika ndani ya timu ya Bilombe, waliokwenda kuperform nafasi zile kama vile Heritier alikwenda kuikaza timu ya Bilombe, huku tukishuhudia viungo wawili waliokuwa na valia namba 10 Bonere na Isenda wakionyesha mawezo yao pale katikati, ukokotaji wa mipira, utoaji wa mipira, ulengaji wa mipira. Basi ni mafundi wawili ambao ni wazuri, lakini kila mtu akiwa na sifa. Lakini pia vile vile tukakwenda kushuhudia Bilombe kwenda kubadilisha mfumo wa magolikipa. Bali kilichokwenda kushangaza watu ni pale goal nani, kocha msaidizi wa timu ya R1 ambaye ni mkongwe Stumai alipopewa kadi ya njano kumradhi, na hiyo ilileta hamaki kubwa kwa watu kusema kwamba imetokea kwa nini? Yale yalikuja ni mabishano kati ya refari na mkongwe Stumai. Alilalama kwamba refa anakwenda kuwachezea vibaya kwa sababu anaachia rafu nyingi ziliweza kuonekana uwanjani za Kabwe ambaye ni namba 9 machachari. Natumai kwamba Kabwe sasa hivi ana miaka miwili kama vile mfungaji bora ndani ya ligi hii, au ana ligi zake mbili ambazo ametoka kuwa mfungaji bora na mpaka sasa ndiye kinara. Lakini cha kushangaza kwamba ni leo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anatumia rafu zaidi ya rafu. Basi mechi ilikwenda kufika kwenye hatua ya mapena na vikosi hivi viwili vikafikia kupoteza. R1 ilipoteza kwenye hatua nini ya mapena. Mchezaji Iniesta, kijana mdogo sana, lakini leo hakuwa mzuri.
Hizo ndio burudani ambazo zilitokea ndani ya uwanja wa MS Stadium, ligi ya GRS. Timu mbili zina vikosi vizuri, wakiwa wanamtegemea beki Kisiki Sadiki, wakiwa wamemchukua vile vile Mlebwa toka Kiwane na Gile, kijana mdogo sana, lakini leo madhara yalitokea kwenye alfu beki, kwenye beki wakati, lakini ilibidi aende akazibe ile nafasi na aliziba. Basi hiyo tunashauri wachezaji ambao wanategemea kwamba wao ni wachezaji wa kucheza namba moja, lakini kisoka mchezaji anatakiwa ajilazimishe awe na namba zake 2, 3. Nikukaribishe mpendwa mtazamaji na msikilizaji. Hii ni Bruno Kisubi. Asante.